Wa muungano wa Nasa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wamewahimiza viongozi wa kisiasa kuwa katika mstari wa mbele kuwaunganisha Wakenya, huku viongozi hao pia waliwahimiza viongozi wa kidini kutekeleza majukumu yao na kuliombea taifa hili linapojitayarisha kwa uchaguzi mkuu ujao. Viongozi hao walikuwa wakiongea wakati wa mazishi ya marehemu Mama Nancy Muthoni Kibe, mamake mfanyabiashara Joel Kibe, nyumbani kwake huko Kabati, Kandara, kaunti ya Murang'a. Walimtaja marehemu Muthoni kuwa mtetezi mkubwa wa maslahi ya wanawake na wasiobahatika katika jamii.
Alikuwa ni mama ambaye alikuwa amependa watu yake, na sio tu watoto yake ambaye alizaa, lakini jamii kwa jumla. Manake tunatofautisha umuhimu ya binadamu kulingana na vitendo vyake. Vile wewe umepigana na yale maadui matatu makubwa ya binadamu: ugombo, ugonjwa, ujinga na umaskini.
Hata kama alikuwa kule, alikuwa anapigania haki na ukweli kwa Wakenya. Kwa hivyo tunaomba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi na tena afariji familia ya mzee Kibe.
Ilikuwa ni mzungu arudi kwao, Mwafrika apate huru, na huo huru tunao, tuutunze kwa heshima ya huyo mama, na tuboreshe umoja wetu, utu wetu vile vile. And may the Lord rest our soul in everlasting peace.
Tukiwa mahali kama hapa ni kuhimiza tu wananchi wa Kenya tuendelee kuungana, tukemee ukabila, tukemee ufisadi na tuhakikishe ya kwamba mwaka ujao tukienda kwa kura, nyinyi wa viongozi wa kanisa mtuombee nchi iwe na amani, tusije kupoteza maisha ya mtu yeyote au kuharibu mali au mtu yeyote kujeruhiwa kwa sababu ya siasa.